Kwa majina naitwa Janet Wasike, nimeoleka sehemu ya Siaya. Niliacha mimi ni mjane mwaka wa 2008 hadi sasa ni miaka 11. Nafikiri nakaribia kuwa miaka 12 tangu niachwe. Niliachwa nikiwa na ujauzito wa miezi 3. Kwa hivi sasa huyo mtoto ni ya grade 4. Tangu nianze kuishi kivyangu ama peke yangu kama single mother, tukakutana na wenzetu ambao wanapitia kwa changamoto kuhusiana na wakati unawachwa, maisha inabadilika. Hata ile uhusiano, urafiki, nini unatengwa. Unakaa ni kama umeanza maisha mengine, ni kama umeingizwa dunia nyingine, si ile yenye ulikuwa. Maisha inakuwa ni tofauti sana. So inabidi upambane ama ung'ang'anie maisha ndio survive. So kwa kile ambacho imenisukuma ni faulu ama nizidishe kukaa vile nimekaa ni kutafuta labda hii ndoa mtu anapatana na mtu hauna experience yoyote, hauna future yoyote yenye mume wako amekuachia, ambapo anajua siku fulani anaweza kuacha uanzie maisha mahali fulani, inakuaga hakuna, unakuaga unawachwa na unabaki kama uko desperate. So hiyo kuachwa desperate, unaingia kwa maisha inakulazimu uingie, si wewe utafanya chochote ili wale watoto ambao umeachiwa maybe ni wawili ama watatu, kama mimi niko na watoto watatu, ung'ang'ane venye watoto watapata lishe na wasome. So ikui ni kazi rahisi. Ndio sasa nifikie nikajikuta age yangu kuachwa ni age ile nilikuwa bado niko mchanga, sijakomaa, sijajua nini what next, nitafanya nini. Nikitazama familia yangu haina uwezo, nikitazama mimi mwenyewe sina uwezo, familia ya mume pia vile vile. So unajipata kama unatafuta wenye unaweza shikana nao, ushirikiane nao, haiwezekani. Kila mtu ni kama yani picha inakuonyesha maisha ni yako, sasa wewe ng'ang'ana na maisha yako. Hivyo ndio nimekuwa na changamoto, tukajikuta wawili watatu, tukaongea, tukajadiliana, kumbe hata wewe pia hivyo. Sasa tunajaribu kutafuta unaona tufanye aje? So tukakuja na hii jambo, tuungane, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 5, hata kama ni nini, tuweke pamoja, tusaidie mmoja wetu apate labda ako na upungufu ya school fees, tukiacha chakula, lakini unataka mtoto wako asome, akuwe na better life, kwa sababu wewe ndio sasa nakutegemea, wewe ndio kila kitu kwake. Yeye ndio sasa nakuangalia kama wewe ndio maisha yake umebeba kwa mkono. So kulingana na maisha nimepitia mengi challenges, imetuelimisha. Kwetu tunasema sisi tumeelimika na hayo maisha. That's why tumekuja tuko proud na tuko strong. Tukatengeneza group, though tulianza watu wa 6 kabla tujakuwa registered. Ikakua tukafika 12. Tukasema enough, wacha tujiite 12 Sisters Widows. Sasa hapo 12 Widows tuko na kila mtu na idea yake. Kuna mwenye anajua kushona kitambaa, kuna mwenye anajua kutengeneza mchanganyiko wa sabuni, kuna mwingine anajua mchanganyiko wa jik, kuna mwingine anajua mchanganyiko wa kitu fulani. Tunaweka kila sasa, kila siku tunaona tunatengeneza hizi bidhaa, tunagawana. Kufika jioni saa 10 kila mtu ataleta mazao yake yenye ameuza. Kama usipouza pia tunasema ni hivyo, lakini kwa yale wengine wenye wameuza tunaona tugawane nini, tusaidiane. Tunawacha ya kazi, lakini ile mazao ya juu hata kama ni 50, hata kama ni 100, si watoto wako watakula.
Na labda nikuulize, leo ikiwa ni siku ya wanawake ulimwenguni, unatoa ujumbe gani kwa jamii kuhusiana na wajane? Kwani umesema ni kama unatengwa, ni kama unaingia maisha mengine. Utaambia vipi wanajamii kuhusiana na wajane?
Naweza sema ya kwamba mimi kama mimi nikipata mwenzangu mwenye amepatwa na janga kama hilo, siwezi nikamtenga kwa sababu nimepitia. Yule mwenye anatenga hajapitia, hajaguzwa. Unaona yule mwenye ameumwa na nyoka, hata akiona ganda la nyoka anajua ile ni nyoka iliyoniuma. Lakini kwa mwenye hata tukikuelezea vipi huwezi elewa. Mpaka hadi uingie kwa hiyo kiatu yetu utaelewa. Unaona? Lakini siku ya leo kwangu mimi najivunia tena, ni kama kuna mwanga kiasi na ijitokeza kutukumbuka hata sisi pia. Sisi tumeinua vichwa zetu nje tuweze kujulikana, tuonekane. Tunaomba tu hata sisi pia tutambulikane, tuna mambo zetu ambao inafaa hata wanakuja. Tuko na ma wards, wateue hata watu kadhaa wajue vile watu wanaishi katika mtaa ama katika kijiji. Watapata, watakumbana watu wanapitia magumu tusipowaiweka tu hapa. Lakini kwetu, mimi kwangu siku ya leo najivunia kwa sababu ni siku ya wamama, ndiposa niko hapa siku ya leo najivunia.
Tena nimefurahi sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Jina ni Zipporah Wambui na mimi ni waziri wa Education, ICT, E-Governance na Public Communication. Siku hii ya leo nafurahia sana kukua mama. Tunaambiangwa haikuwa mistake sisi kukua wamama, we just got lucky kuzaliwa tukiwa wasichana. Nataka kuambia leo ya kwamba mama na celebrate yule mama ambaye ako pale kijijini, anaamka asubuhi, anaenda mtoni kuteka maji, anaenda anatafutia watoto wake chakula na finally anaweza kuwa hapa siku ya leo. Ningetaka kuambia tu kidogo ya kwamba pia Nakuru County tumedijitika. Tunataka kupeleka services zote katika mtandao kwa sababu hiyo iko katika manifesto ya gavana wetu Madam Susan Kihika. Anataka pale ukiwa unataka kukata license, hauta need kushinda ukitoka kwenyu Bahati, kwenyu Olenguruone, kwenyu Molo kuja kufanya hiyo kazi. Utaweza kufanya at the comfort of your home na simu yako. Jambo lingine tulisikia mama ambaye alisimama hapa akaongea kuhusu watoto walemavu na maneno ya basari. Ningetaka kuwaambia kwamba Madam Governor wiki mbili ambazo zinakuja ataweza kulaunch basari ya kaunti ya Nakuru. Atawaletea checks na tuko na 48,000 beneficiaries from all over the county. Na kati ya hao 48,000 beneficiaries, I am happy to report that tuko na 575 ambao ni watoto with special needs, wanatoka kutoka kwa 60 institutions within our county and beyond. Nataka kuambia tena, mkienda manyumbani kwenyu muweze kusalimia watoto, wazee pale, tudijitike na tufanye vile tukichunga tena tusiharibike na tusiharibu boma zetu, tuweze kuwa wamama wenye busara. Asanteni sana. Thank you, my sister.
Nitaanzia na kuongea mambo ya disability kwa sababu mimi pia ndio waziri wa people able differently. Regarding the jobs, tumeweka na County Government of Nakuru iliahidi PWDs that 5% of the workers in the county government watakuwa PWDs. Asante. About the assessment, tunawasiliana na docket ya health so that assessment iwe free for the PWDs in the gazetted hospitals. Ikiwa free itafanya wajitokeze wote waende wa register, waende wafanyiwe assessment na wa register. Hiyo itatupa the exact data ya PWDs. Manake as we talk now tumeshindwa kupata hiyo correct data. So we thought twice of it to introduce free assessment, ndio wale walemavu wote wajitokeze waende kwa mahospitali waassessiwe, tupate hiyo data na tupate kuplan, kubudget with the funds that we have for the PWDs. The boda boda ladies who are here, ninashukuru sana manake wadada wamejitokeza kujitafutia na kuendesha bodaboda, and this sector is dominated majorly by men. Hao ni wajasiri wamejitokeza wanajitafutia kwa njia ya kuendesha bodaboda. Nawakaribisha muje kwa ofisi tujadiliane maneno yenyu yenye mlisema hapa. Mmepata mtu wa, I mean, some donors. You know, you need us on board as the county government so that kama kuna hiyo partnership, we need to have an MOU ndio mpate hizi vitu na mpate kusaidika vizuri. Kwa hivyo mkuje kwa ofisi tujadiliane haya maneno. Now, the theme of the today is innovation and technology for gender equality. Sitaongea mengi manake yamesemwa mengi, lakini kuna vitu huwa zinatuhinda as women.
to prosper. This we call them social cultural barriers. Unapata mwanamke mwenye anatoka huko Kiptororo, huko North Kuresoi, maybe hata haezi access loan from the banks, anaogopa, ana hiyo information, maybe anajua ati banks ina wenyewe. So unapata hata hizi assistance zenye zinatoka za funds, za Women Enterprise Fund, haezi pata loan ya kuanzisha biashara. So we as the county government of Nakuru, we intend to empower women, build capacity, train them, and enlighten them. Another issue about the barriers ni decision making. Unapata wanawake hawawekwi kwa decision making, mpaka the number of children kwa nyumba ni bwana ndiye anadetermine. Yeye ndiye anasema tunataka tukue na watoto watano. Wewe hauna say. Nataka tutoke kwa hizo barriers, tuchangamke, tujielewe, tujue rights zetu as women, na tujue we're supposed to be part of decision making in the society. Another issue is participation. Women are never given chance to participate. Unapata hata in a group wanawake wamejinyamazia, wanasema wacha wanaume waongee. Ao they are there to be seen and not to be heard. Hizi ndio vitu zenye tunakomesha kabisa. Another issue is FGM in the cultures zenye bado wanaabudu FGM na sisi tunaikataa kabisa. Unapata mwanamke haezi oleka before akuwe circumcised. So inabidi aende akuwe circumcised ndio aoleke, because in that society pia usipooleka you don't have any respect. So we are discouraging all this, and tunataka wanawake in the current generation tuwe mbele, and that's why we're introducing the digital and technology for us. Kwa wale wafanyabiashara wote, kuna marketing online. Make sure you make good use of that to market your products. And then kwa wale wamama wanatoka mashinani, wale wenye wana lack information, wana lack access to the credit facilities, we encourage you to form chamas. Mkuwe na machama. Kwa hizi chama mnaweza kopesha mtu pesa na interest ikuwe ile yenye iko fair. Msinyanyase wamama wengine wenye hawana financial literacy. Otherwise, as we celebrate this day, the inclusion of women in development and our well-being is a prime concern. This is coupled up with the constitutional threshold for gender balance. There are many social, economic, cultural, and political advancement we have contributed to us as women. This include the areas of finance and with the role of financial pillars and social program as well. So it is my desire and honor to celebrate this day as a very noble and great day. Thank you.
Naam, baada ya wananchi kuweza kuzungumziwa mengi, huku idadi kubwa ikiwa ni wanawake, sasa wamemaliza maadhimisho haya kwenye bustani ya Nyayo katikati mwa jiji la Nakuru. Aidha, mbali na kwamba kuna mengi yameafikiwa, bado changamoto yaonekana si haba ili kumwezesha mwanamke wa Kiafrika kuinuka na kung'aa katika jamii. Enaeli Mlinga Luseno, Siku ya Wanawake, makala Jamii Yetu.